Sifa zake zimekuwa za kushindwa, maisha yake yamekuwa ya umasikini uliokithiri sana, lakini leo natangaza hayatakuwa ya bure. Nimesema neno langu halitanirudia bure, lazima nitekeleze kile nilichokituma kuitenda. Na leo natuma neno lako leo litende maajabu katika maisha ya msikilizaji wangu. Naomba Bwana leo utamguza maisha yake, utambadilisha, unitumie kama chombo kunena katika maisha ya mtu katika jina la Yesu. Badilisha hatima ya huyu mtu, badilisha taswira ya maisha yake, badilisha chochote kilichosimama mbele yake leo kianguke. Wale waliosimama na kupigana naye waanguke, wawe sio kitu na kuangamia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na nyie mashetani, na nyie mapepo, na nyie wachawi wa ukoo, na nyie wachawi wa familia mliomlinda na kumbebesha mizigo na kumbebesha laana, leo nawatangazia atakuwa huru, atakuwa huru. Namtangazia uhuru wake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, kwa sababu imeandikwa, Roho wa Mungu yu juu yangu na Bwana amenituma nitangaze kufunguliwa kwa wale waliofungwa, kufunguliwa kwao, na mwaka unaokubalika wa Bwana. Natangaza huu ndio mwaka uliokubalika wa kutoka kwa huyu, kutoka kwa umasikini, kutoka kwa kuonewa, kutoka kwa laana, kutoka kwa kuangamizwa, kutoka kwa kila aina ya kugandamizwa kwa maisha yake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Jioni ya leo Bwana, adhuhuri ya leo, naomba Bwana utatembea mahali hapa kwa njia ya ajabu. Tenda kazi yako katikati yetu, tukuone na tukutukuze katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini. Sema amen. Sema amen. Sema kama unamaanisha amen. Sema kama unamaanisha amen. Amen. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi. Yakipiga na leo. Amen. Salute majeshi. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa msaada wa Bwana nitatenda mambo makuu, kwa maana yeye amewakanyanga watesi wangu. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Amen. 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 Tukae. Kama vile mchungaji wetu alikuwa amesema, tumekuwa na safari hapa na pale kusaidia watu wa Mungu, na kwa kweli Mungu amekuwa wa usaidizi mkubwa kwetu. Tumekuwa kule Kisumu, tumekuwa Mombasa, tukaenda Lamu, na mchungaji wa Lamu yuko hapa. Wacha niwaite, kujeni, kujeni, kujeni jamani. Pigeni mchungaji wetu wa Lamu na mchungaji wetu wa Meru makofi. Naomba wawasalimu kabla niendelee.
Majeshi, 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 majeshi. Amen. Mimi naitwa Mchungaji Grace. Napenda Yesu. Mimi ni mchungaji wa Lamu. Barikiweni sana.
Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi yauwe na leo. Majeshi, majeshi. Kwa majina naitwa Esther Mwangangi. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Naenda kufanya kazi ya Baba Meru County. Amen.
Makofi wachungaji wetu jamani. Kwa hivyo tumekuwa kule Lamu, Mpeketoni. Wangapi wameshasikia Mpeketoni? Wanapeketanga watu kule. Mpeketoni, Tumekuwa kule ndipo tunaanzisha kanisa letu la Lamu, na tumekuwa na kazi nzuri kule na tumefurahi. Bwana Yesu asifiwe. Na mnaona mchungaji Grace hapo yuko sawa, anaelekea kule kwenda kufanya kazi ya Baba. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa Malindi, na Malindi tumekuwa na wakati mzuri. Mungu amefungua milango inayofaa. Sema milango inayofaa. Milango inayofaa kweli kweli. Hivyo tumekuwa Malindi, tumeenda Kwale kule, tumekuwa na muda mzuri. Tumetoka Pwani tukapita tukaenda Kisumu, na Kisumu tutakuwa na wakati mzuri. Mchungaji wetu Dennis pale na majeshi wa Bwana Kisumu anatenda kazi ya ajabu. Wapigeni makofi. Tukaenda Kakamega, Kakamega nako waliopindua ulimwengu na huku nako washakufika. Amen. Tumekuwa Kakamega, naye Mungu anatenda maajabu Kakamega. Mchungaji Joseph na majeshi wa Kakamega na wanaendelea kazi ya Mungu pale vizuri, na Mungu anawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana kwa muda mzuri tuliokuwa na wao. Tumefundisha Kisumu, tukapata majeshi wetu wa kutoka Rwanda wakiwemo, majeshi wetu wa kutoka Uganda wakakuja, tukakuwa pamoja na tumebarikiwa sana. Mwambie kakitu. Mwambie kakitu. Mwezi wa nane, mwezi wa nane, mwezi tu mbili ijayo, tuko Uganda, Kampala. Tukitoka Kampala tutaenda kule Kigali, Rwanda. Kila pahali tutakuwa wiki moja moja. Natoka Kigali tutaenda kutrain majeshi wa Kongo. Bwana Yesu asifiwe. Tunatrainia majeshi wa Kongo boda, town inaitwa Gisenyi ya Rwanda, boda ya Rwanda na Kongo. Pale majeshi wetu wako kule Bukavu, Mbugoma na Bunia, areas mingi kule. Watakuja kukutana na sisi Gisenyi, tuwa train na wao ndio waende wakafanye kazi ya Baba kule Kongo. Kongo lazima itekwe katika jina la Yesu. Wanasiasa wamewatafutia suluhu za kisiasa na kidiplomasia na zimekosa. Sasa asemaye rudisha ashatinga, na lazima tuwapee suluhu za kutosha katika maisha yao katika jina la Yesu. Sisi tuko nayo, tunajua anayelete vita, na sisi ni wenye vita wenzao. Wenye kulete vita tunamjua, na sisi ndio wenye vita wenyewe. Sawa, vita yote umeona duniani ikipiganwa inaanza rohoni. Kwa hivyo kule tunawapelekea injili ya ufufuo na uzima, washaipokea na wako na shauku kubwa sana kuja kujifundisha. Tunataka kila mahali popote ukikanyanga ni majeshi majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutaenda kutenda ile kazi, na kama hapa kuna mtu anataka kwenda kule aidha kufundisha ama tu kwenda kusalimia majeshi wa Bwana, ungane na sisi, utupee tu jina, tutakwambia utaratibu vile tunafanya. Especially sana ningeomba kama kuna viongozi wangetaka kufundisha, tutakuwa na groups mingi kule za kufundisha, kuja ujiungane na sisi, tutaenda pamoja kule ndio tuweze kutenda kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ningetaka pia kusema baba yetu amekuwa Switzerland, amekuwa Switzerland iliyopita na akakuwa baraka sana kwa majeshi wetu wa Switzerland. Tuko na kanisa Switzerland. Na maanisha kabisa tuko na kanisa letu Switzerland. Sawa? Na tunasonga na Netherlands. Netherlands ndio mnaita Holland. So weekend hii yuko Netherlands ambao unaweza kuita Holland, na wakitoka pale wanaenda South Korea, nako kule waliopindua ulimwengu wafike nako. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo watakuwa kule. Mkutano wa Korea utakuwa mkubwa kidogo, ni kama watu 7,000, na hiyo ni kazi kubwa. Watu 7,000 watasikia injili kutoka kwa baba yetu na maisha ya watu itabadilika.
Lazima tu ibadilike katika jina la Yesu. Ni nani anaamini kwamba dunia inabadilishwa na Injili? Jipigie makofi. Na wewe ambao usioamini kwamba Injili inabadilisha dunia, nataka nikuaminie. Mimi nitakuaminia sababu wewe una imani ya kutosha ya kwamba Injili ya Yesu ikikanyanga mahali ni mwanga, inalete mwanga katika giza. Mwanga ukiingia tu kwa nyumba ambayo iko na giza, giza anajua kutoroka, ambiwi na mtu, anaenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Injili inaenda mbele na Bwana anatusaidia. Sasa nimekuwa Kisumu na nimeongea sana kuhusu laana, na ningetaka kushiriki baadhi ya mambo kuhusu laana, na nimekuja huku nikakuta pia na nyinyi mnaendelesha na laana. Inakaa ni mzuri tuvunje laana za aina yoyote zinazotufuatilia maishani mwetu. Kuna aina mingi za laana, ningetaka nitaje chache. Sawa, sitaweza kuzielezea kwa sababu ya muda. Muda wetu ni mchache, kwa hivyo ningetaka niende tu haraka haraka ndio nifike kule nataka kufika. Kuna aina mingi za laana. Na laana ni nini? Tulikuwa tushasikia juzi kwamba laana ni mkusanyiko wa mabaya. Sema laana ni mkusanyiko wa nini? Wa mabaya. Ukiona umekusanyikiwa na mabaya, jiulize ni laana nini? Sawa? Na kuna jamaa mmoja akaulizwa, huyu amekuwa kipofu kwa sababu ya makosa zake ama ni za wazazi wake? Maana yake kuna laana, makusanyiko ya mabaya yaliyokupata wewe kwa sababu ya wazazi wako au baba yako au mama yako au babu au bibi au bibi wa babu wa babu. Vitu waliovifanya kule zinakufuatilia kama makusanyiko ya mabaya. Leo unaona uolewi, unaona uwezi ukasoma. Leo nimeletewa case asubuhi na mchungaji mmoja akaniambiaje, kuna mtoto yeye class 8 aliperform vizuri akapata marks 440. Vizuri sana. 400 marks ni mingi, si ndio? Na 44 akachukuliwa Kenya High. Wazazi wake wakakataa kumpeleka Kenya High, hata na scholarship ya serikali wakakataa kumpeleka kule, wakampeleka katauni kadogo huko Kitui ndani, huko Texas, huko ndani kanasomea huko, anasomea day school, shule ya kwenda nyumbani na kurudi, na sio shule nzuri sana. Kapelekwa kule mtoto. Sasa tangu siku hiyo huyu mtoto amekuwa akiendelea vizuri sana shuleni. Mwaka uliopita alipita katika public speaking, katika kuongea mbele ya watu, akakuwa ndiye top wa county. Na wale watu wanatakiwa kukuja State House kuja kufanya presentation. Ilipofikia siku ya kwenda kufanya presentation State House, mtoto naye akakuwa hajisikii vizuri, anatapika tapika. Wazazi wakairisha, hakuenda. Sawa? Mwaka huu amerudi ndiye ametop county. Nasikia ni kama ndiye ako namba huku za juu kabisa kwa eneo sijui linaitwa aje, na wao wamekaribishwa State House. Nasikia kama mkutano ulikuwa kwa leo ama kesho. Nafikiria ni leo, sababu hao wananiuliza tufanyeje sasa. Wakati imefika jana, wazazi wake na wamama wengine wamefanya demonstration, wakaenda kwa shule, wakasema huyu mtoto akubali kutoka hapo. Akifika Nairobi, akifika tu Athi River ataanza kukosa hewa, ataacha kupumua. Kwa hivyo hata State House haizi akakanyanga, akifika huko ndio kuisha. Sasa wananiuliza tufanyeje sasa? Anaitwa akuja akutane na mfalme, hawezi akakutana na mfalme. Kwa nini? Kuna laana inamwandama. Kuna laana inamwandama yule mtu, hata mazuri ikimkaribia haiwezi kumfikia. Kwa nini? Kuna makusanyiko ya mabaya ambao amewekewa na inamfuata. Tunaelewana eh? Sasa leo nataka nikuambie aina ya laana, nitazitaja tu moja moja, sitaweza kuzielezea. Laana ya kwanza, kuna laana ya familia. Laana ya familia. Marafiki zangu, laana zinaweza kushika familia.
Familia zinaweza kulaaniwa. Tuelewane? Tuelewane? Laana zinaweza kushika familia. Na ndio naona wewe ukoo wenu na familia yenu nyote mnafanana. Kama vile baba alivyo ndivyo alivyo mwana. Sasa msururu ya mambo na mambo fulani fulani inaandamana na familia yako, inawezekana ni laana ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ningetaka kushughulikia laana specific, lakini katika laana ningetaka nipige leo ni laana ya familia ivunjike katika jina la Yesu. Kwa nini? Ndio utoke kutoka kwa misururu ya shida, dhiki, taabu, nuksi na balaa ambazo zinaandamana na maisha yako. Usipokata laana za familia, watoto wako na wao wako njiani kupitia yale yale ambao wewe unapitia. Kuna laana ya kumwibia Mungu zaka. Kama unakumbuka, Malaki anasema kwamba tumemwibia Mungu, na anaulizwa kwa namna gani? Akasema kwa zaka na matoleo. Sasa kuna laana fulani ambazo zinaandamana na sisi kwa sababu ya kumwibia Mungu. Fungu la 10 ni ya Mungu, na sio mchungaji anasema, na sio katiba ya kanisa inasema, ni Mungu mwenyewe anasema kwamba tunamuibia. Tusipotoa fungu la 10 sisi ni wezi. Nani ashaibia Mungu hapa? Mkono juu. Mimi nishaimuibia. Hata bishop ashaibia Mungu huku. Oh, hawajawahi iba. Ni wazuri at least. Hapa sio pambaya sana. Wezi hapa ni wengi wewe. Habari zenu wezi wa Mungu. Habari zenu wezi wenzangu. Sasa marafiki zangu, kutotoa fungu la 10 ni wizi 100%. Ambia mwenzako hivyo. Na sasa sio wizi tu. Unajua naweza niibia nisikulaani. Si ndio? Niseme tu anyway nimemsamea. Ameniibia TV yangu, wacha tu aende. Mungu akubariki. Usikaibariki wewe, usikaibariki enemy wako kabisa. Hata hiyo maneno aanze kuitumia kwa upole, sawa? Maneno ya Mungu akubariki, uanze kuitumia kwa pole pole pole. Kwa nini? Ukibariki adui wako atabarikiwa kweli kweli. Tunaelewana? Oye, tunaelewana? Usikaiambia adui yako Mungu ambariki. Wewe unaweza unamwambia hivyo, ndio unaona na yeye anaendelea na wewe uendelee. Adui yako usimbariki. Ukimwambia Mungu ambariki, atabarikiwa, kwa sababu Biblia inasema umbarikie ubarikiwa, si ndio? Sisi tuko na nguvu ya kuumba. Chochote tusemacho kinafanya kazi. Kwa hivyo ukiambia Mungu, wakati unamwambia abarikiwe, haumaanishi yeye amekuibia, alafu unamwambia tu Mungu akufanye nini? Akuongezee, akuongezee on top ya hii yako umeiba, Mungu akubariki. Atabarikiwa kweli kweli. Sawa? Nitakwambia siku moja vile utafanya na maadui zako, au wabariki, kuna namna watendee. Nitakuja kukufundisha siku nyingine. Kwa hivyo kuna laana ya kumuibia Mungu. Na kama wewe umeibia Mungu, kuna laana ambayo inakufuata. Ni mzuri uivunje. Mimi yangu nishavunja na sitafuatwa na laana ya kumwimbia Mungu katika maisha yangu. Namtolea kila kumi yake, nampea, kwa sababu ni yake, ni deni, ni deni niko nayo kwa Mungu, namtolea, nampelekea. Bwana Yesu asifiwe. Tulete zaka zetu kanisani jamani. Tulete zaka zetu, tulete zaka zetu kanisani. Sawa? Usianze kurandaranda na sadaka yako, zaka unapeleka tu huku mara. Na wengine wananiuliza, anaweza peleka kwa ministry yoyote. Huwezi ukapeleka ministry yoyote, unaileta hapa madhabahuni kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio na wewe ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Laana ya Mungu, kuna laana ya Mungu. Mungu anaweza kulaani mtu na akalaaniwa. Kuna watu waliolaaniwa. Shetani ni mmoja kati ya waliolaaniwa na Mungu. Ukitaka kuona mtu amelaaniwa na Mungu, mwangalie tu shetani.
Utajua laana ya Mungu vile inafanana. Alilaaniwa akiwa malaika, akiwa anaongoza sifa mbinguni, akageuka kuwa njoka. Mungu akilaani kitu kinageuka kuwa nyoka, mpaka unaanza kuuma watu, mpaka unaanza kuogopesha. Na ndio unaona shetani anatisha. Kwa nini? Ni aina ya joka, alitupwa kutoka mbinguni na laana ikampata. Ndio hii sasa laana ya Mungu. Kuna laana ya wachawi ambao Mchungaji Mwaura, jamani mpigeni makofi Mchungaji Mwaura. Friday amefundisha vizuri sana. Amefundisha vizuri sana kuhusu laana ya wachawi. Na mimi nataka niendelee kutoka hapo chini, laana ya wachawi. Leo nashughulika na laana ya wanadamu. Kuna laana ya wanadamu, kuna laana ya wachawi. Wachawi wanaweza kulaani mtu na ukalaaniwa. Kuna mchawi alikuwa anaitwa Balaam mwana wa Beori, na huyu naye anasemekana akilaani mtu alikuwa analaaniwa. Kuna laana ya wanadamu, nimeshaisema nitaishughulikia leo. Kuna laana ya kupanda na kuvuna. Ukipanda, Biblia inasema chochote mwanadamu apandacho ndicho avunacho. Sawa? Leo kuna vitu unavuna katika maisha yako. Sawa eh? Mambo unaona unavuna leo ni mambo uliyopanda mwaka uliopita. Usione mtu analia lia machozi anasema anaonewa, anapigwa, anaibiwa, anafanywa. Angalia tu nyuma, ulipanda nini? Kama kuna vitu unaona unavuna ambao sio vizuri, jiulize, hii matunda nilipanda siku gani? Kwa sababu kila wakati kunakuwa na mvua inanyesha. Na hata leo kuna mvua inanyesha hapa, tunapanda vitu fulani. Kila unapanda ndicho utakachovuna mwezi ujao. Na ukiona unavuna kitu chochote, angalia tu nyuma, usiende mbali sana. Unaona unafitinwa na watoto wako, watoto wako hawataki kukusikiliza. Jiulize, wewe ulisikiliza wazazi wako wewe? Oye, wewe tuzungumze. Wewe ulisikiliza wazazi wako? Wazazi wangu watoto wanisaidii. Nilienda kuona mzazi fulani, akaniambia watoto wamenisahau kabisa. Wamenisahau, hawatukumbuki hata nchini, hawatukumbuki hata simu hawapigi. Sasa wale watoto kwa sasa wanapanda nini? Mbegu, si ndio? Mwaka ujao na wao wataanza kuvuna. Kinachopitia wazazi wao leo ndicho wanaokuja kupitia miaka ijayo. Kwa nini? Wanapanda. Nao wazazi walikuwa hivi hivi kwa sababu mtoto alicopy paste kutoka kwa mzazi. Sasa wanavuna. Ni laana ya kupanda na kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Aha, laana ya kukataliwa. Nikimaliza hapa nafanyisha mtihani kidogo nijue kama unaelewa aina za laana. Laana ya kukataliwa. Kuna watu wanakataliwa. Akienda mahali popote anakataliwa. Akienda kutoa proposal yoyote kwa ofisi hakuna mtu anataka kusikiza. Akienda hata kwa kamiti ya kijiji ya hapa wataalamu, hakuna mtu atamsikiliza. Akiongea tu anasema hapana. Hata mkutano hakaribishwi. Watu wa familia wakikutana hata hawataki kukuita. Kumbe unaweza kuwa unafuatiliwa na laana ya kukataliwa. Sawa eh? Laana ya kukataliwa. Kuna laana ya uchungu. Mwanamke alisemekana atazaa watoto kwa uchungu. Ni laana ya aina fulani, lakini ukiokoka laana ya uchungu haipasi kukufuatilia. Laana ya uchungu. Kuna laana ya shetani. Shetani anaweza kulaani mtu. Shetani anaweza kukulaani. Kama vile Mungu anaweza laani, shetani naye anaweza kukulaani na ukafuatwa na laana. Ya 10, laana ya nchi. Nchi kama nchi inaweza kulaaniwa. Mkiona hapa tunapitia vita ya kila miaka 5, usishinde kuuliza ni nini. Kuna laana fulani fulani ambayo inatufuatilia. Ukichimba kule babu zetu wametoka kule, kuna mambo fulani fulani waliotenda ambayo inafuatilia nchi yetu mpaka leo. Damu iliyomwagwa, vita ambao tuliopiga kule mbele, watu ambao hawana hatia tuliowaonea, damu zao zinaendelea na kulia leo na zinalia juu ya nchi.
Lazima tuvunje pia laana ya nchi, ndio nchi ya Kenya iwe vizuri. Nchi ya Kenya itakuwa vizuri tukivunja laana ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mataifa imelaaniwa. Oi, kuna mataifa imelaaniwa kabisa. Mimi nimetembea kwa mataifa mengi na nimetembea kwa mataifa ambayo imelaaniwa. Kuna mataifa imeshazidikwa. Oi, nataka uniangalie, niangalie. Kuna mataifa imeshazidikwa. Kuzidikwa maana yake mnachukua nchi yenu yote na mapi yake yote mnaiweka chini mahali, mnaambia shetani achukue nchi, nchi sasa ni yake. Sasa kuinyang'anya hii nchi, kuitoa kutoka kwa ile mazindiko ni kitu ngumu kweli kweli. Kulikuwa na mkutano kule Abu Dhabi 1986, Abu Dhabi, UAE, United Emirates. Sawa? Wale jamaa wakasema wanataka kuzidika nchi, kila nchi zidikwe. Kuzidikwa maana yake upewe shetani. Mwanadamu anaweza kuzidikwa kama mwanadamu peke yake ama kama familia, lakini pia nchi inaweza kuzidikwa ipewe shetani kabisa, yaani itolewe sadaka kama nchi, wapeane kwa shetani, ikuwe kiongozi wa hiyo taifa ni shetani mwenyewe, mwenye economy ni shetani mwenyewe, mwenye mahospitali ni shetani mwenyewe. Na ukitaka kuanza biashara ya aina yoyote, rafiki, huwezi ukafanya biashara katika ile nchi bila kupewa permission na shetani. Oye, unaniangalia aje? Oye, nataka kukuambia maneno ya ukweli kabisa. Kuna nchi lazima upewe permit na shetani mwenyewe kufanya biashara, kwenda hospitali, kuingia kwa siasa. Ukitaka kuingia kwa siasa lazima umuombe yeye, lazima umuitishe kibali na akuambie utaingia eneo gani ya siasa. Ukiambiwa usiingie ubunge, huwezi ukaingia. Ukiambiwa uingie tu MCA, unatokeshea hapo kwa MCA. Kwa nini? Yeye ndiye mwenye nchi, kwa sababu nchi imeshazidikwa. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni vitu vya ukweli, na kuna nchi zishafanya, kuna mikoa ishafanya, kuna kaunti zishafanya. Ndio ukitaka kufanya biashara katika hii kaunti lazima umuone yeye mwenyewe yule ambaye anatoa permission ya watu kufanya mambo pale. Familia zinaweza kuzindikwa, na nikiuliza tu hapa utashangaa, kuna watu wa familia haizindikwa, wanazindikwa wafanywe mali ya shetani. Ikuwe hii familia yetu na ukoo wetu ni wa shetani. Kila kitu chote tutakuwa tunafanya kwa sababu ya shetani mwenyewe. Usishangae ukiona tumeshinda kutoa watu mapepo na itoki. Anaweza kuwa huyu mwenyewe ashakabidhiwa ni mali ya shetani. Sasa nasema mimi nimekuwa nikiombewa, hii mambo haishangi. Itaisha namna gani? Wewe ni mali ya shetani kabisa 100%. Utatokaje? Na sisi ni kina nani? Tukikwambia tukuje tuombe mkesha, uwezi. Uwezi ukakuja kuomba. Usikuja tushindane, hapana, nenda mkaniombee. Wewe tunakuombea na sisi tuko na shida zetu pia. Tunataka na sisi kuombewa. Na wewe unataka tukuombee. Bwana Yesu asifiwe. Familia zinaweza kuzindikwa. Wanadamu wanaweza kuzindikwa. Wanadamu wanaweza kuzindikwa. Na kuna wanadamu washaijipeleka wakazindikwa. Mimi tulikuwa jirani na mama moja ambaye na yeye alienda kuzindikwa na akatuandikia ni nini wanafanyiwa kule. Wanaenda wanakuta pot kubwa sana kama ile mtungi, ile drum kubwa iko pale, imeingizwa vitu ndani na inachemka, na nafikiria inachemka na maji na ndawa fulani. Inabidi uingizwe pale ndani uchemke usiku kucha siku 3. Ndio ukitoka pale hakuna mtu anaweza kukuroga. Kabisa.
Akatuambia yeye alienda kuchemka. Alichemshwa poti inakuwa huku chini, hii drum inakuwa imewekwa moto kubwa. Siku ngapi? Siku ngapi? Tatu. Akiwa hapo ndani anachemkia hapo. Anachemka ndio akauke kabisa, akuwe mgumu. Mtu yote akitaka asirogeke, kuzidikwa. Yaani kule anaenda kugeuzwa kabisa kuwa mali ya shetani 100%. Yaani huyo mama alirudi akakufa. Alikufa kifo mbaya. Na hivi ndio shetani anafanya. Siku zote anakuonyesha kama anakupea usaidizi na hakuna usaidizi anafanya. Laana ya nchi, laana ya wanadamu. Na siku moja nikipata muda ningetaka kufundisha kuhusu laana 21 kila Mkenya anapaswa avunje. Laana 20 na ngapi? 21 ambao kila Mkenya anatakiwa avunje. Kwa sababu kuna laana fulani fulani zinalenga maeneo fulani fulani, bila wewe kujua unajipata uko ndani ya ile laana, na lazima ivunjwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ningetaka niingie kwa laana ya wanadamu, na nitaenda tu kwa haraka haraka kwamba mwanadamu anaweza kulaaniwa na mwanadamu mwenzake. Laana ya mwanadamu ni laana ambayo humpata mtu kutokana na maneno mabaya aliyotamkiwa na mtu mwenzake ama na watu. Watu wanaweza kukutamkia laana ama wewe mwenyewe unaweza tamkiwa laana na mwanadamu mwenzako. Mwanadamu anaweza kumlaani na ikatimia kama vile alivyosema. Kila neno mwanadamu asemalo, nzuri ama mbaya, lazima limpate mtu. Kuna roho nyuma ya kila neno. Maneno unaona kama ni maneno madogo ya kwamba Mungu akubariki. Nikikwambia Mungu akubariki, unabarikiwa kweli kweli. Nikikwambia utaendelea, hautasoma, hautafika, tutaona. Hiyo maneno inatenda kazi. Nini inafanyika? Kuna roho au mashetani ambao inakaa nyuma ya kila neno. Neno lolote likitamkwa, kuna mashetani wanakaa katika ulimwengu wa roho ambao wanadaka zile maneno, wanazikamata na wanaanza kuzifuatilia kwamba zitimie. Kwa hivyo watakuwa wanafuatilia siku zote kutimiza zile maneno. Alisemekana asiolewe, mamako alisema, mjomba alisema, ndugu yako alisema hautaolewa. Sasa mashetani walishakamata zile maneno na wanazibeba, wanatembea nazo wakisema huyu asiolewe. Sasa ukikaribiana tu na kijana, wanaanza kusema alisemekana asiolewe, kwa nini anataka kuolewa? Aidha watakuua wewe, aidha watafukuza yule kijana, akikataa kwenda wanamuua mwenyewe. Unasikia huyu msichana kila wakati akipatana na mtu anataka kuoana anakufanga. Ushasikia hizo mastori? Ushazisikia? Nani ameshasikia mitaani hivyo? Nilikuwa na rafiki mmoja hapa Kiambu tu. Siku hizo sikuwa naishi Kiambu, nilikuwa nakaa Kawangware. Jamaa akaenda akakuwa rafiki na msichana wa kutoka tajiri, familia tajiri. Siku hiyo hatujui mambo ya ushetani sana. Sisi tunahubiri tu injili ya Yesu. Unajua tulikuwa tunahubiri Yesu tukiwa tuko na akili kwamba shetani yupo. Tunamsema kama msamiati tu. Tunamsema kwa kupitia tu, yaani vile wanasemanga mwenda tenzi na omo marejeo ni ngamani. Lakini hujaijua huyu tenzi ni nani, marejeo ndio nani, na ngamani naye anafananaje. Mnasikia hizo vitu za Kiswahili wahenga walikuwa wanasema, eh? Si ndio? Sasa sisi tulikuwa tunahubiri kama misamiati tu. Tulikuwa tunahubiri tu kama maongeo, kama maneno maneno. Tukakuja kushangaa kijana rafiki yetu alienda tu hapa Kiambu akakuwa rafiki na msichana. Baada ya kuwa rafiki na msichana kidogo, sio papa sio hapa, kijana anadeti. Kufuatilia akaambiwa vijana watatu waliokuwa rafiki na huyu msichana wote walishawahi kufa. Ulizia historia rafiki yangu kabla uingie kwa mambo, sawa? Usiongozwe na love love love. Utakufa, utakufa bure. Kwa nini? Huyu msichana hatakiwi kuolewa. Kuna maneno yashatamkwa Na laana iliyomfuatilia ni asiolewe. Na kwa sababu hiyo kuna mashetani wanalinda zile maneno, wanazisimamia. Kuna mashetani wanasimamia maneno fulani fulani iliyosemwa katika maisha yako, ndio waone kwamba itimie. Biblia inasema Yohana 6 mstari wa 63. 6 Yohana 6:63. Nataka kusoma 63 inasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia, sema maneno hayo, sema vizuri, maneno hayo niliyowaambia ni roho. Nataka tuseme zote. Maneno hayo niliyowaambia ni roho. Maneno hayo, oe oe oe, niangalie. Maneno hayo niliyowaambia ni roho. Ambia mwenzako maneno hayo unayosikia ni roho. Ni roho namna gani? Ni roho kwa sababu mwanadamu ni roho. Mwanadamu ni roho. Mimi niliingia ufufuo nikiwa sijui mwanadamu ni roho. Nimeingia nikiwa na miaka yangu tu, lakini nikakuta sijui hiyo somo. Nimejulia huku, kumbe mwanadamu ni roho. Anaishi ndani ya nyumba. Nyumba inaitwa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maneno ni roho kwa sababu mwanadamu mwenyewe ni roho. Na wakati unasikia nazungumza, ni roho yangu inazungumza. Roho yangu ikitoka hapa ikae kwa kiti pale, siwezi nikaongea, siwezi nikafanya kidole namna hii. Roho yako ikitoka hapo huko ikae hapo karibu na wewe, huwezi hata ukaamka. Ukipewa chakula hukuli, hutaki chakula, na vile unapenda nyama na ugali, lakini ugali na nyama haimaanishi chochote kama roho haiko ndani. Swali, nani anakulanga? Nani anakulanga? Nani anajuanga hii ni chakula nzuri, hii ni chakula mbaya? Kama mwili ukiachwa peke yake utaki, maana yake roho yako ndio inakuanga inasukuma mwili kufanya mambo inayofanya. Roho yako ndio inaendesha gari. Roho yako ndio inajua Ruiru. Mwili wako huwezi kuja Ruiru peke yake bila roho. Biblia inasema roho ndio itiao nini? Roho ndio itiao nini? Roho ndio ipeanga mwili wako uhai. Uhai wa mwili wako unatokana na roho. Bila roho huwezi ukatenda lolote. Roho yako ikiondoka tu, maneno kwisha. Tunaanza kukupeleka kaburini, kukuzika. Unasikia tunatangaza kifo cha. Siku hizo kulikuwanga na matangazo kwa KBC. Siku hizi sijui wanafanyia wapi, lakini tulikuwanga na matangazo tunasikiza kila jioni Thursday saa 4 ya jioni. Yapo, yangali yapo. Okay, radio unajua zimekuwa mingi. Sisi tulikuwa tuna radio moja ya baba na mama. Ilikuwa inaitwa KBC, idhaa ya taifa. Sawa? Ilikuwa idhaa ya taifa, mnaisikiliza idhaa ya taifa, taifa ya Kenya. Na ni mtu mmoja tu alikuwa anatangazwa pale, Baba Rais Moi. Mtukufu Rais Daniel Arap Moi asubuhi ya leo ameenda katika uwanja wa Jomo Kenyatta kumuaga rais wa Uganda. Mtukufu Rais Daniel Arap Moi leo ataingia katika ikulu ya na kukutana na wajumbe wake wa kutoka Rift Valley. Mtukufu Rais Daniel Arap Moi leo saa 8 atakuwa anahudhuria mchezo wa mpira katikati ya Gor Mahia na Leopards, AFC Leopards. Mtukufu Rais Daniel Arap Moi leo jioni atakuwa na chakula cha pamoja. Hey! Umetoka mbali sana. Nyinyi mmekuta nchi nzuri sana. Mnapaswa mpigie makofi watu wa opposition ambao walitoa maisha yao akasema haiwezekani. Moi must go. Nilikuwepo. Na nilienda demonstrations. Nishazifanya zote. Acheni tu nijiseme. Sio vizuri kutosema ukweli, ni vizuri kusema. Nilienda kubeba mabango kule town, sema Moi must go na mawe.
Na nikiwa university nimerusha mawe vibaya sana. Nimerusha mawe mpaka mkono unauma. Mpaka mkono unauma. Lakini anyway, Mungu alitusaidia, tumetoka mbali sana. Sasa marafiki zangu, ningetaka mjue ni ya muhimu kujua wewe ni nini? Ni roho. Na please, hata ukisahau mambo yote nitafundisha leo, kumbuka mwanadamu ni nini? Wewe ni nini? Ndugu yako ni nini? Mama yako ni nini? Ni roho. Na kwa hivyo kama ukijiona wewe ni roho, sasa hata hatima yako itabadilika, hata taswira yako ya maisha itabadilika, hata utaanza kujiona kivingine vingine. Ujue kabisa wewe ni roho. Kwa hivyo wakati nasikia tunaomba Baba katika jina la Yesu Kristo, unamuita Baba kwa sababu yeye ni baba wa roho yako. Biblia inasema yeye ndiye baba wa roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mama yako na baba walitoa mwili, na yeye Mungu akatoa roho, akazichanganyana pamoja, akaziita mwanadamu, kwa sababu roho inaishi ndani ya mwili. Na leo tukizungumzia laana, acha tutazungumzia laana ambazo zinafanya kazi katika rohoni. Na wewe si ni roho? Oe, si zinafanya rohoni? Na si wewe ni roho? Sasa mnakutana huko na roho zenyewe, roho zenyewe zinakutana na laana huko huko. Unaweza kuwa umefungwa, unasema lakini mimi niko na kazi. Ndio uko na kazi, lakini umefungwa. Umefungwa na laana. Umefungwa na laana lakini hujui. Yaani ameshaenda Kamiti? Sio kufungwa of course, kutembea tu. Kamiti prison. Nani ashaenda? Ama nani ashaenda hapa Ruiru prison? Nani ashapita hapa Ruiru prison? Hapa karibu tu. Nani ashapita hapo karibu? Unaona kuna ukuta mkubwa umezunguka. Si ndio? Si ndio? Kule ndani kuna wanaume wanaishi huko. Lakini wako ndani ya prison. Lakini wanasema wako sawa, wanaenda kwa duka, wananunua vitu, wanakuja nyumbani, wanapika, wanaoa huko huko ndani, wanafanyia harusi huko, wanakuwa na harusi, harusi nzuri inayofaa mpaka inatupwa kwa YouTube, lakini ndani ya jela, ndani ya prison kuna ukuta mkubwa unaozunguka. Huyu mtu anasema mimi niko huru. Uko huru tu kwa sababu unaenda kwa duka kununua vitu, kurudi kwa nyumba, kupika nyama, kuendesha gari ndani ya prison. Unaweza kuwa umefungwa lakini usikajua umefungwa. Aliyekufunga amekuzungushia ukuta hivi mkubwa. Ukiishi hapa ndani si uko sawa, usikii umebanwa, si ndio? Lakini unajua hapa ni ndani tumefungiwa, kumezingirwa vizuri sana. Huwezi ukapita tu mahali popote. Mwaura akifunga ile gate kimeumana, hakuna mtu anatoka. Akifunga naenda na kifungua mpaka arudi. Sasa watu wengi wanafikiria wao wako sawa kwa sababu hawajioni wako ndani ya karumu kadogo, hawaoni wamefungwa mikono, hawajafungwa na nyororo, hakuna kitu, wanaona wako sawa. Lakini umefungwa kwa sababu katika maisha yako kuna mambo fulani ambayo imezungushiwa ukuta. Unaweza kuwa uko na laana zinazokufuata. Na nimesema laana ni aina ya rohoni. Utakuwa umefungwa rohoni na usikajue. Leo tunataka tukate laana katika jina la Yesu.
Amen.
Leo tunataka tuvunje laana za aina yoyote zilizotufunga.
Amen.
Biblia imesema roho itiayo uzima. Roho ndio inatia uzima. Na sasa anasema hii maneno unayosikia ni roho. Sasa laana ni roho. Ikisema inaingia rohoni. Na kule rohoni kuna askari wa giza, mashetani, mapepo. Kule kuna wachawi wanachukua zile maneno wanasema imesemekana hivi, wanasimamia ndio endelee na kukufunga. Leo lazima tusikate katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema leo lazima tusikate katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ningetaka ujue kiasili mwanadamu ako na nguvu ya uumbaji kwa sababu ameumbwa na Mungu. Kwa hivyo maneno yote unayoyasema iko na nguvu ya kiumbaji. Mungu aliumba kwa kusema. Ukiangalia Mwanzo moja ukiisoma utaona Biblia inasema na Mungu akasema iwe nuru, ikawa. Kila kitu alisema, akasema Kuwe juu, kuwe na mito, matunda, uzao kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Na ikawa hivyo. Chochote Mungu alisema kiwe, alisema kuwe na nuru, mlango ukafunguka papu, vile unafunguanga, vile unawakishanga stima. Kwa hivyo chochote usemacho, chochote Mungu alichokisema kilitokea. Na wewe chochote usemacho kinatokea. Kwa nini? Uko na nguvu ya uumbaji ndani yako, kwa sababu umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Tukisema jambo lolote linakuwa. Na ndio nakwambia, nikwambia umefunguliwa, umefunguliwa. Nikiwaambia hacha, wanawacha. Nikiwaambia nenda, anaenda. Kwa nini? Niko na nguvu ya uumbaji katika maisha yangu, na wewe pia uko na nguvu ya kuumba. Chochote atakachokilaani kinalaaniwa, chochote atakachokibariki kinabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maneno yakisemwa yanafanya kazi, na kwa asili sisi wanadamu tuko na maneno tukisema yanakuwa. Biblia inasema katika Methali 18 mstari wa 21 inasema hivi, mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi. Mauti na uzima ziko wapi? Ziko wapi?
Kaweza ulimi.
Ziko katika uweza wa ulimi.
Ulimi.
Baba yetu ametufundisha hivi. Baba ametufundisha katika uumbaji, vile Mungu amekuumba, unapaswa usome hekima ndani ya vile Mungu alituumba. Hebu angalia, Mungu alikuumba na macho ngapi? Ndio. Ndio.
Moja.
Ndio. Ndio uone zaidi. Mungu alikuumba na macho ngapi? Maana yake uone zaidi.
Uone zaidi.
Akakuumba na masikio mawili, ndio. Ndio.
Usikie zaidi.
Usikie zaidi. Mungu akakuumba na mapua ikiwa na mashimo mawili, ndio nuse zaidi. Mungu akakuumba na mikono mbili, ndio ufanye kazi zaidi, fanye kazi na bidii. Mungu akakuumba na miguu mbili, ndio uende mbali. Mungu akakuumba na mdomo mmoja, ndio ndio.
Kule kidogo.
Maana yake kwa nini hajatuumba na midomo mitatu, mmoja hapa, mwingine hapa, mwingine hapa? Kwa nini? Kwa nini mdomo mmoja? Niambie tu. Kwa nini? Ongee kidogo. Ongee kidogo. Ongee kidogo.
Kidogo.
Ongee kidogo. Usikize zaidi. Ufanye kazi wewe, uone sana. Moyo alikupea mioyo ngapi? Moyo mmoja. Ndio. Ubebe mambo machache moyoni. Usibebe watu moyoni. Usibebe huko ndani kwa moyo kuingie tu mtu mmoja, Yesu. Ukiingiza cargo hapo mpaka unajaza passengers wengi moyoni, utakufa mapema. Moyo ni mmoja rafiki. Angekuweka mmoja hapa moyo, mwingine hapa na moyo mwingine huku mgongo. Lakini akukumbia moyo mmoja. Ndio usibebe mambo mengi moyoni, ubebe mambo machache. Mdomo uzungumze vitu vichache. Miujiza yako mingi ilipotea kwa sababu ya kuongea tu. Unaropoka tu, unasema chochote. Ukiambiwa siri huwezi ukalala naye, inakuuma. Inakuuma. Lazima uambie mtu, guess what? Hey, nimependwa, nimeonekana. Na huyu unamwambia na yeye maybe ameonekana na yule yule. Yule amekuona ndiye ameniona. Sawa? Guess what? Kupendwa nayo, kuonekana nayo. Nakuza wapi? Ukishasema tu anaenda kukupangua huko. Anamtumia, anamuuliza, hiki ni nini nasikia hapa hivi kinaendelea katikati yako? Maneno kwisha. Ukituma ma SMS siku hizi haijibiwi na mtu, si ndio? Kwa sababu ya nini? Kuongea sana. Kwa hivyo maneno iko na nguvu, lakini Mungu ametuwekea tujifundishe kutoka kwa hizi vitu, kwa kuziona tu, kwa kujua. Kwa hivyo Ulimi uko na kazi na uko na nguvu kubwa sana ya umauti. Tunapaswa tuzungumze machache, lakini ujue yale unayosema yatakuja kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukwenda kwa haraka. Kuna laana aina mbili kati ya hii makundi mbili ndani ya wanadamu. Laana za wanadamu zimegawanywa makundi mawili. Laana ya kwanza ni laana ya wazazi, laana ya wazazi, na kuna laana ya nabii. Sasa taongelea hizi ili mbili, na hapa ndio nakuja kutamatisha. Tutavunja laana za aina yoyote. Nataka kusema hivi, Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso, twende Waefeso 6, Waefeso 6, Ephesians 6, Waefeso 6 mstari wa 1. Hii ndiyo ilikuwa memory verse yetu tukiwa watoto wadogo, tukiwa na kina Ellen. Nataka tusome hapo 6 mstari wa kwanza. Inasema hivi: enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Tusemeni pamoja, enyi watoto. Sema mstari wa kukumbuka. Sema kabisa kwa kumaanisha. Oye, we niangalie. Sema kwa kumaanisha kabisa. Waefeso 1:6 mstari wa kwanza. Tusomeni pamoja jamani, twende pamoja. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana. Hapo ni katika Bwana, sio nje ya Bwana. Katika nani? Kwa Bwana. Maana hii ndio haki. Sema enyi watoto. Ehe. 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 Amen. Jipigieni makofi. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana. Kwanza ni katika Bwana. Wakikwambia wache kuokoka, wacha mambo ya wokovu, hii mambo ya kuimba imba nyimbo, unatuimbia usiku kucha, unaomba mpaka asubuhi, usiwatii. Unapaswa uwatii ndani ya nini? Ndani ya Bwana. Sasa tukuja hapo ndani ya Bwana. Wazazi wako wa kimwili na wa kiroho unapaswa uwatii. Unapaswa kutii wazazi wako, wawe wa kimwili, wawe wa kiroho. Kwa nini kiroho? Kwa sababu tumegundua kweli mwanadamu ni nini? Ni roho. Na mwanadamu ametengenezwa pia na mwili ambao uliotoka kwa baba na nani? Na mama yako. Sasa sisi tuko na shughuli mingi kama wanadamu mpaka tunasahau wazazi wetu. Acha naanza na wazazi wa mwili. Kuna mzazi amekuzaa, sawa? Unamtii. Akikwambia jambo unaichukua, unamsikiliza. Ulipomwendea ukamwambia nataka kuolewa na huyu kijana, akakwambia hiyo familia ya hao watu wanakuanga wachawi. Wewe ulimsikia, na kwa vile hukumsikia, kuna mambo fulani imekutana na wewe maishani. Ni laana ya kutomsikiliza nini? Mzazi. Sababu wazazi wako na mambo mengi wanajua, Ni vile tu hataki kukuambia. Hata zingine tu walikimya, hawakushinda kukuambia Mathias. Walijua tu wewe wacha mzee aende tu peke yake, akakutana na wakorofi wenzake kule mbele. Sasa wakorofi umekuja Nairobi kukutana nao. Ni wangapi wamekutana na wakorofi hapa Nairobi? Tulikuja zote Nairobi, hata mimi. Ni nani wamekutana na wakorofi huku Nairobi? Wakorofi wenzetu tumekuja kukutana nao kutauliza hiki kinaitwaje? Inawezekanaje mtu hana heshima kabisa, anakuibia, anakupiga, anakudhulumu na asikii chochote namna hiyo? Sasa tunapaswa tuwatii wazazi wetu, na Ningetaka pia ukumbuke Biblia inasema tuwaheshimu. Kuna heshima ya mzazi ambayo lazima tumpee. Na kama uko na mzazi, shukuru Mungu. Wengine wetu hatuna wazazi, aidha kwa namna fulani fulani wakatuacha, ama namna fulani fulani hatukuwajua. Kuna mtu amezaliwa tu ajui mzazi wake. Tuko na mchungaji najua wa eneo fulani, sio hapa Kenya, katika nchi nyingine, lakini wa Ufufuo na Uzima, ambaye hana baba, hana mama na hana baba, hajui mamake. Juzi nimekutana, nimeona akilia, anasema nataka tu niende nitafute tafute nisakasake nione kama naweza kukutana mtu anafanana mamangu. Mchungaji wetu wa Ufufuo, nakwambia, mchungaji wetu wa Ufufuo na Uzima ambaye hajui mamake, baba alimrusha mahali na yeye akajipata tu yuko. Kama wewe umekuta una wazazi, hauko peke yako. Mungu ni baba yako, Mungu ni mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi wale ambao tuko na wazazi, tunapaswa tuwaheshimu. Kuheshimu mzazi ni jambo la kibibilia kabisa. Kuheshimu mzazi wako ni jambo la kibibilia sana. Siku hizi umeoa, sasa uonekane nyumbani ulipotea, mpaka mzazi aanze kusema mumuombee. Kulikuwa na dada moja ambayo sitasema kule alitoka, lakini alikuwa ametoka karibu na Texas. Huyu dada akakuwa ameenda akapata watoto kwa familia, akapata watoto, akakuwa ameoleka mahali, akapata watoto. Sio alikuwa watoto kama wanne ama watano. Akakuja akaletea mamake, akawaacha na watoto. Na kuacha na wazazi watoto sio vibaya, si tunafanya hivyo kila wakati, eh? Si ndio? Ndio uweze kuwa free kwenda kufanya kazi. Lakini yeye alipoenda akumbuki mzazi, akumbuki watoto wake. Mama ndiye ahangaike, ajue watoto watakula namna gani, watoto watakunywa namna gani. Sio jambo zuri. Alikaa miaka nafikiria kama 3, aangalie watoto wake, haendi kuwaona, pesa akipata anakula. Siku hizi akakuwa ameoleka na jamaa fulani fulani hivi, ni kama wako na ndoa, kama wameoana. Sasa siku moja akaenda pale Machakos bus stop. Pale Machakos bus stop, mnaona kwa wale ambao mnaendanga Machakos bus stop, kulikuwa na kijiji kilikuwa kinakuwa hapo karibu next. Hapo tu mahali unaona ile nyumba inaitwa Nasiko. Unaiona eh? Hiyo Nasiko building hapo mahali kulikuwa na kijiji kikubwa sana kilikuwa inaitwa Moroto. Sasa Moroto iliorotwa na commissioner jamaa fulani hivi, alikuwa chairman wa Nairobi Council County Commission. Alikuwa anaitwa Hassan. Ndiye aliorota hiyo ndiye alipiga hiyo kijiji na akaichoma moto ikaisha. Sasa yule dada sijui alikuja akashukia hapo, na kulikuwa na wagodi, walikuwa wakora, wanaiba, naibia mtu. Wakampiga, wakamuibia pesa zote, wakaenda na pesa zote. Sasa katika ile jazba akapiga simu nyumbani, akasema, ambieni mamangu nimeibiwa pesa zote zile nilikuwa nabeba asubuhi nikienda sokoni. Mamake akakaa, akajishika hapa, akakumbuka vile msichana amemtesa, vile amemhangaisha, vile siku zote anaenda kuhangaika kutafuta kibarua apige ndio aweze kupata chakula ya kupea watoto. Akasema hivi, hao wangemuibia tu pesa, wangemuiba pamoja na pesa zake, wangemuiba pamoja na pesa zake, waende pamoja. Hiyo ni laana ya mzazi kwa sababu ya kumsahau. Tukumbukeni wazazi wetu, tukumbukeni wazazi wetu, na waomba tukumbuke wazazi. Kulikuwa na mwimbaji kutoka huku kwetu Texas ambaye alikuwa anaitwa Kakai Kilonzo, akasema tuwakumbuke wazazi. Na waomba marafiki zangu tukumbuke wazazi wetu. Nunulia mama leso, mtumanie leso bana Robinson. Mama si huko? Mnunulie leso bana, mtumanie bana. Ukipita huku wakati unakumbuka mama yule umeoa na yeye mama akumbukwe bwana. Mnunulie leso, mnunulie nguo ya kuvaa tu, nguo ya kuvaa bana, kiatu tu ya mzee Joseph. Uwezi.
Kiatu ya mzee tumana bwana, hata kama ni yako mzee toa tumane. Baba aseme nitumanua kiatu kubwa sana akitoshi mguu wangu, angalau kilitumanwa. Atakivaa kikiwa vile vile. Kumbuka kule umetoka. Tumetoka maisha magumu kule. Tumeachia maisha magumu ya wazazi. Na lazima tuwakumbuke wazazi wetu. Wanaumia, walituhangaisha, walijihangaisha kutusomesha, wakajihangaisha kuuza. Wengine tuliuziwa mbuzi na ng'ombe ndio tukuje Nairobi, na tumefika huku tumesahau. Laana haitakataa kutufuata. Na waomba hivi, tukumbuke. Ambia rafiki yako, kumbuka mzazi, kumbuka mama, kumbuka mama kule nyumbani hana kiatu na wewe uko na tatu. Si utumane moja sasa Priscilla, si ndio? Kiatu tumania mzazi, mkumbuke, utumanie zile sandals, hata kama anaenda kanisani na sandals tena aende nazo. Hatujatoka mazingira yanafanana hivyo. Leo kuna mzazi hana kiatu mguuni. Leo kuna mzazi hana nguo ya kujifunika, hata kulala mpaka asubuhi. Hana chakula. Sasa usiseme hata chakula sasa hakuna sasa. Tukumbukeni wazazi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio injili ya ufufuo na uzima. Si mnasikia tukiitana baba na mama? Oi, si unasikia hapa tukiita watu baba na mama? Sasa hawa baba na mama, hiyo ndio familia ya ufufuo na uzima. Kwa nini? Wazazi wetu ni watu wa maana sana na tunapaswa tuwaheshimu. Sasa mzazi wako akisema mambo mabaya kuhusu maisha yako yatakupata. Na inawezekana kuna maneno iliyosema na mzazi wako. Leo nataka tuitengue katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu yale maneno yatakufuata. Ninakufuata. Ukienda huku unakuta mambo fulani haiendi. Ukishirikiana na mtu biashara anakufilisi, anakuibia, anatoroka. Ukienda kwa uhusiano, mahusiano ya kai. Ukienda kufanya jambo lolote, una apply, unafanya application, karibia na tu ikue, unasikia mambo yamebadilika, kamiti imebadilishwa, unarudi square one tena. Lazima tukumbuke kwamba kuna laana zinaweza kutoka kwa wazazi wetu na zitufuatilie. Leo tuzivunje katika jina la Yesu.
Amen.
Leo tutengue maneno yote yaliyosemwa na wazazi wetu ambayo zinatufuatilia. Mimi nasikilizanga wazazi sana, nawasikia tu nikikaa nao wanaanza kuniambia vile mtoto anawafanya, vile mtoto wetu anatufanya, vile ametusahau, vile hata hatuandiki, hata simu sasa, hata simu, hata kuwapigia simu kuwauliza how are you, how are you, ni kitu ngumu sana. Then airtime ya mbao, mtumie airtime ya mbao sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe majeshi wa kweli, watu wa kueleweka. Bwana Yesu asifiwe. Tukumbukeni wazazi. Nani ana mzazi hapa? Nani anasema nitamkumbuka mzazi wangu? Omba hii ombi nyuma yangu. Baba, katika jina la Yesu, nimejua napaswa kuwaheshimu wazazi wangu. Baba, ninaomba nifundishe jinsi ya kuheshimu wazazi wangu. Nifundishe jinsi ya kusimama na jinsi ya kuwasaidia katika jina la Yesu. Laana yoyote iliyosemwa, iwe ya maneno ya namna yoyote, maneno mabaya yakanifuatilia kwa sababu ya kutowatii, kwa sababu ya kutowaheshimu wazazi wangu wa kimwili, leo naiteketeza, naitengua maneno hayo katika jina la Yesu. Baba, nisaidie, nisaidie, na ninaahidi nitawaheshimu, nitawatii wazazi katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Nikuje kwa wazazi wa kiroho. Wewe ni roho na umezaliwa. Sasa vile umekuja, kuna mtu aliyekuhubiria Injili. Na hata alipokuhubiria kuna watu waliendelea na kukufundisha. Na mimi ni mzazi wako wa kiroho, kwa sababu nakufundisha leo.
Kuna mambo na kufundisha ukiyafanya maisha yako yatageuka kabisa. Mambo naofundisha hapa ni mambo iliyobadilisha maisha yangu, na ukiyashika na wewe itakubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi naongea na mamlaka makubwa sana, kwa sababu mimi ni mzazi wako wa kiroho, na ningetaka unisikilize vizuri, na kila wakati ukisikia nikiongea usikilize vizuri. Kwa nini? Nikiongea ni Mungu anaongea. Mimi sio mrefu sana hapa, sikusema Peter simama. Si Peter akisimama ni mrefu niliko, lakini ujue kwa ufupi wangu maneno yangu ni ya nguvu zaidi. Nikikwambia jambo ni la ukweli na litakupata. Nikikwambia umepona, umepona. Tulipokuja na pepo tukaambia toka, ikatoka. Kwa nini wewe kujiuliza? Ulizunguka kila mahali, kila mahali wewe ulizunguka. Siku zote mashetani ya kulifuatilia. Miaka 10 iliyopita ulikuwa unahangaika wewe. Ukakuja hapa ukasaidiwa. Jiulize, ni nini hicho ambacho kule hakikuwa lakini ulikipata hapa? Ulikipata hapa kwa sababu kuna maarifa fulani mzazi wako wa kiroho ako nayo ambao wale wengine hawakuwa nayo. Tukubalianeni jamani, si ndio? Huku kujua kuna wachawi. Mimi nimekuwa mpaka mkubwa, mamangu anasema hakuna wachawi kabisa. Anasema hakuna wachawi. Mimi niko mtu mkubwa, niko huku sekondari, huku A level, form 5 I think form 6. Mama anasema hakuna wachawi. Wachawi tu ni imani, ni kuamini. Ukiamini inakuwa iko. Wapo. Kwanza wakisikia ukisema hapo wanafurahi, wanajua sasa ndio tumfinye vizuri, sasa ndio tumkarange vizuri. Na ndio wanakukaranga, wanakupindua, unatengeneza kama chapati, back seat, back left, wanatembea na wewe hapa kwa hapa, unyu kwa unyu. Lazima kukubaliane kwamba ukikuja hapa tumekufundisha mambo fulani ambao hukujua. Kuna maarifa ya kiroho ambayo tumekupea. Haukujua kupigana majeshi. Leo nimesikiza Joseph akipiga, pigeni Joseph makofi. Nimesikia Joseph leo akipigisha makofi, nauliza, huyo ni nani jamani? Hata ufunguo tungeanzisha tu kukwenda mtu mmoja kama yeye ambaye anapigisha majeshi hivyo, mimi ningefurahi yani. Singelilia sana tukue watu milioni. Yaani mwanaume mmoja anazipanga, Baba, katika jina la Yesu, napanga vita na mashetani, napanga vita na mapepo, napanga vita na kila mchawi, ninawapiga na wakimbiza kwa njia ya utelezi, na wakanyaga kanyaga kama matope miguuni. Wow! Hey! Hey! Ay, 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 ay. Hii kitu ni tamu. Yaani kuona mwanaume mmoja anapiga majeshi, nasema then hii. Kwa nini unaona mimi wakati naimba hayatakuwa siwezi nikasema hiyo maneno, machozi yangu ikatae kutoka, kwa sababu mimi nikikuona naona Mungu kabisa. Naona Mungu ametenda. Naona Mungu ametengeneza wanaume wengine watano wanafanana na mimi, watu ambao waliokasirika na shetani, watu ambao wanataka kumkata pande vipande, watu wanaotaka kumhamisha Somalia, na Somalia nako tunawakuja, waliopindua ulimwengu nako huko wanakuja. Tumekufundisha hukujua kupiga majeshi. Sasa angalau unaweza amka usiku uzipange, si ndio? Hey! Ni kina nani wanaweza kuzipanga usiku peke yao? Hey, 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 hey. Hii kitu ni nzuri mchungaji. Hii kitu sitawaacha. Hii kitu mimi siachi. Yaani kama baada ya miaka 2 tuko na majeshi 10, majeshi 20 ambao wanaambia shetani lazima muame. Akipigwa asubuhi anapigwa jioni, akipigwa nyumbani anapigwa kanisani, akikimbia kazini anafuatiliwa kazini, anapigwa hata kazini, akienda kwa mkutano wa kifamilia anapigiwa huko. Then hii kitu ni nzuri. Nawaambia hii kitu ni kizuri. Hiki ni kizuri kwamba wewe hukujua kujiombea, sasa unajua. Ukisikia wanatembea juu ya paa ya nyumba, unaamka unasema katika jina la Yesu Kristo, enyi mliojigeuza kuwa paka, Wa kichawi mliojigeuza kuwa mbwa wa kichawi, nageuka mimi ni rungu la Bwana, silaha za Bwana za vita. Naingia katika ulimwengu wa roho, nakuja hapo, mmepanda juu ya nyumba, nawapiga, ninawapiga, ninawapiga, nawapiga, nawakimbiza kwenye hiyo telezi katika jina la Yesu. Ai, hii kitu ni nzuri. Tumekufundisha maarifa ya rohoni, hukujua jinsi ya kumtumikia Mungu. Leo unamtumikia Mungu na unapokea uajira wako. Unamtumikia Mungu kanisani, unaenda ofisini asubuhi, unaenda shuleni, unamaliza shughuli zako saa 11. Saa 11:30 uko hapa, unajifundisha, unakuja hapa unafundisha. Mungu mwisho wa mwezi anaenda kwa cash office, anasema hawa ndio watu waliotumikia Mungu mwezi huu, huyu na huyu na huyu na huyu apewe mshahara wake. Kwa Mungu kashia, unapokea mshahara wako na unarudi, unaenda kampuni kesho asubuhi kazini, unafanyanga kazi, unaenda unakuta naye kashia ako na bahasha yako. Hii ni mishahara mbili mbili. Kwa nini usitajirike? Nikuulize, kwa nini usitajirike? Wewe ukiona tunatajirika ujue, uelewe tu, mimi napokeaga mishahara ngapi? Wewe unafanyia mshahara moja, si ndio? Mimi yangu ni ngapi? Ni mbili. Nalipwa na Mungu kwa kumtumikia, kwa sababu simtumikii bure, nalipwa. Sawa? Na nikishamaliza kulipwa kwa Mungu, nao kampuni inanilipa na mimi. Sasa kwa nini siendelee vizuri? Kwa nini wewe nisikilie vibaya kwamba naendelea, huyu mtu vile anaendelea? Endelea vizuri. Mmoja akaniuliza, hiyo pesa yote ni ya mtu mmoja. Ulikuwa unataka ikuwe ya watu wangapi wewe? Ati mtu mzima kabisa anauliza, hizo pesa yote ni ya mtu mmoja. Ulikuwa unataka ikuwe ya watu wangapi? Oye, ulikuwa unataka ikuwe ya mtu wangapi? Mimi nilipoingia kwa hii kampuni mara ya kwanza na nikaenda training Dubai. Nilipoenda hii kampuni nafanyia kazi, nilienda nikaandika zile digits nilikuwa nataka. Kasema ikifika tu wakati wa kwenda kuongelelea mshahara, Mungu nisaidie, nataka digits zinatoshana hivi. Na nilipoenda nikazipata. Nikarudi nikaandika hapo kwa karatasi, baada ya miaka fulani, miaka inatoshana hivi, nataka hiyo digits ziongeze zero ingine juu. Sawa? Ilipofika ile wakati zikarudi tena zikaongezeka. Unanielewa? Unanielewa? Na Mungu ni wa ajabu. Mambo anayoyafanya ingine ni ya kushangaza. Mimi hata pesa zingine napokea na kuwa sikuwa kwenye mpango. Sawa? Kabisa. Mtu anashtukizia tu anakuambia na kuna cheki utaenda kuchukua fulani fulani. Unauliza ni ya nini? Sema wewe utajipanga tu nayo. Ukienda kuipokea inakutoa jasho, hata kuibeba unatetemeka. Tunaelewana? Tunaelewana marafiki zangu? Mungu anakubariki kwa sababu unamtumikia. Kuna faida kubwa za kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka kubadilisha maisha yako wewe mama, nikuambie, kuja umtumikie Mungu. Mbona ufanye biashara saa zote? Bado uko na muda mwingi. Kuja kanisani, kuja ufundishe watu. Sema wale watu wapya ambao wameokoka wiki hii, mimi ndio nitakuwa nawafundisha. Nitakuwa napikia mtoto asubuhi saa 4, alafu nambeba namleta hapa kwa Mwaura, anacheza cheza. Bila naendelea kuzunguka zunguka huku, mimi hapa nawaambia aliyekuwa amepotea ndio tumemuona. Na nawaambia hakika ni ya wokovu. Nawaambia faida za kuokoka. Inafaa sana, inafaa umuhimu wa kuja kanisani ibada zote. Namfundisha, nawafundisha, nawafundisha, nawafundisha masomo zote, nawapiga masomo 14, tofauti za jinsia. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna faida kubwa ya kumtumikia Mungu. Hizo vitu hukuwa nazo, tumekufundisha sisi, si ndio? Sasa tuheshimu Bwana. Kwa nini ungojea mpaka tuanze kusema wewe uitike yes sir? Kwa nini sasa mpaka tukuitishe heshima? Ni ya nini sasa? Ni ya nini sasa? Ni ya nini? Yaani mpaka tukufuatilie tukwambie tuheshimu sisi.
Oi. Kuna haja? Eh? Kuna haja? Mpaka tukutusi. Mpaka tukutusi wewe ndio tuheshimu sisi, eh? Haina haja, heshimu tu. Na nikwambie siri, kwa wewe kuambatana na sisi, kuna watu wataambatana na wewe. Kwa wewe kuambatana na sisi, unajaribu kuambia dunia, mimi naambatana na hawa na nyinyi ambataneni na mimi. Mimi naenda na hawa, watakapopita watakapokwenda, mimi ndiko nitakapokwenda. Watu wao watakuwa watu wangu. Imagine haukuwa mtu wangu, lakini wewe mtu wangu. Vijana wa siku hizi sio akisema mtunguyasi. Wewe ni mtunguyasi. Wewe ni mtunguyasi. Sawa? Sasa ati wewe umekuwa mtunguya. Sasa kama umekuwa mtunguya, kuna watu watakuwa mtunguya kwako pia. Unaambatana na mimi na watu wataambatana na wewe. Unanibariki, watu watakubariki. Hizi ndio vitu dunia haikutufundisha. Na dini haikutufundisha pia. Nikakuja kugundua hawata wao hawakujua wala hawakujua. Sema kwa nini pastor yetu hakutufundisha hii? Hangekufundisha kwa sababu hata yeye hajui. Hajui. Hajui kinacholeta shida, kinachomletea dhiki ni watu kutokuambatana. Lakini ulipokuja hapa kukuambia kuambatana, ukaanza kuambatana. Sasa unaona watu wanakufuata, watu wanakuita kiongozi, watu wanakuita mtu mkubwa, watu wanakuita kiongozi kwa sababu umeambatana na viongozi wenzako. Heshimu viongozi wako wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Heshimu mchungaji wa hapa. Usipomheshimu, hata sitaki kukuambia nini kitafanyika. Sitaki kusema. Otherwise utasema anatutishia. Sikutishii ndugu yangu. Kuna mambo fulani itafuatana na wewe kwa kutofuata na kutokuambatana na kiongozi wako wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kwa sababu unaambatana, watu wataambatana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na tutafundisha katika makanisa yetu yote katika taifa hili kwamba watu waambatane na viongozi wao, wawatii. Akikwambia amekuambia. Usilete kesi kwangu. Mchungaji wako akikwambia amekuambia, hauna appeal. Kwa sababu si amekuambia. Sasa uombe sana akwambie mambo mazuri. Uombe sana asikwambie ngumu, kwa sababu akwambia ngumu lazima ufanye. Si unasikia tusema majeshi majeshi. Maana yake hapa ni kambi ya jeshi. Sawa? Tunaambatana na kiongozi vile amesema. Akishamaliza kufanya vile amekuambia, ndio unamuuliza, ulikuwa unaniambia niruke juu kwa nini? Unaruka zaidi, anasema ruka juu, unaruka zaidi, ruka tena, unaruka zaidi. Ukishakanyanga chini unamuuliza, sasa ulikuwa unaniambia niruke juu kwa nini? Ndio akwambie sasa. Na hata asipokuambia hayupo. Ambatana na kiongozi wako wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na viongozi waliowekwa juu yako unawajua, ambatana nao. Sio tu mchungaji peke yake, ambatana na viongozi wote. Mkisema tufanye, tunafanya. Tunaenda uinjilisti, tunaenda. Turudi, turudi. Tukae chini, tukae chini. Twende, twende. Tufanyeni, tunafanya. Hiyo ndio nguvu ya kambi. Hiyo ndio nguvu ya majeshi. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi. Amen. Lazima tuambatane na kuwatii wazazi wetu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Ningetaka kuwapea example za watu wawili ambao walipata laana kwa kutokuambatana na wazazi wao, na kutoka pale nitaenda laana ya nabii. Sasa kulikuwa na mtu anaitwa Absalom. Absalom alikuwa mtoto wa Daudi. Yeye alikuwa na tabia fulani, alitaka uongozi kama vile watu wengi wanatakanga. Nataka kuwa MP, nataka kuwa kanjora, nataka kuwa MCA. Sasa akakuwa anatamani ile kakiti akikaona. Kikawaida Katika falme, nimeenda mpaka kusoma ufalme wa Baganda. Nimeenda kusoma ufalme wa Baganda, nikakaa chini kujifundisha vile walikuwa wanafanya. Kijana akizaliwa katika ufalme hakuwa analelewa kwao. Prince, kijana mtoto wa mfalme hakuwa analelewa nyumbani. Akizaliwa alikuwa anahamishwa, anaenda kwa shangazi yao ama kwa watu wa karibu wa familia, ndiko alikuwa anakulia. Kwa nini? Kwa sababu vile anakalia hapa nyumbani, kuna mambo fulani ataweza kuanza kufanya fanya mpaka inaharibu utaratibu. Kwa hivyo vijana katika falme nyingi za Kiafrika walikuwa wanalelewa mbali na watu wao, na ndio naona Baganda Kingdom ilikuwa na shida sana wakati wa Kabaka Mutesa I. Walikuwa na shida mingi sana. Daudi Chwa, si mnajua historia kidogo eh? Daudi Chwa ilibidi akimbia aende akalelewe kule Seychelles. Ndio amekaa miaka yote mpaka akakuja kupigana vita hapa Uganda kuchukua ufalme wa babake. Kwa nini? Mtoto akikaa pale nyumbani kuna mambo fulani fulani alikuwa anafanya. Kwa hivyo ndio asianze kufanya vituko katika palace. Mfalme akisema hivi na yeye anasema hivi, mtoto alikuwa anahamishiwa mahali pengine, anaenda analelewa kule. Wakati mfalme sasa atakuwa anaondoka, ndio atarudishwa huku akuja akae katika ufalme. Hivi ndio ilikuwa taratibu za Kiafrika. Sasa Absalom alilelewa hivi hivi, alilelewa kwa mfalme, akakuwa anaona vile watu wanamuinamia, vile watu wanamshukuru, vile watu wanampenda, akaona mimi nikipendwa hivi si vibaya, ama ni vibaya? Akaona kwa katika hii maisha ya namna hii sio mbaya. Akaanza kwenda kuchukua watu, anaiba mioyo yao, anawaambia mfalme angekuwa amepanga vizuri kungekuwa kuzuri, lakini sasa si unaona siku hizi vile tunafanyiwa, si mnaona vile mambo inapelekwa jamani, si unaona vile tunaonewa onewa. Akakuwa anapea watu tumaini ya kwamba yeye anaweza kuwa kiongozi mzuri kupita Daudi. Baada ya muda alipanga akaenda Hebron, mpaka wakaanza kutaka kuua Daudi. Daudi akasikia mtoto wake Absalom amepanga na watu na wakuu, amechukua mpaka wale ambao walikuwa wanamshauri mfalme. Alichukua wengi, alichukua watu wengi kabisa, watu wazuri tu. Na kuna mmoja tunamuitanga Theo nini? Yule alikuwa anamshauri mfalme. Theofeli, yule Theofili. Adithofeli. Akawachukua jamaa wale, na huyu jamaa mmoja huyu alikuwa kinywa cha Mungu, akisema kitu kinatokea. Daudi aliposikia amechukuliwa na Absalom wako pamoja kule, akaambia hawa watu tukimbie tutoke hapa. Kwa nini? Kwa sababu kinywa cha Ahithofeli kikisema ni Mungu atakuwa amesema. Duniani kuna vichwa vya Mungu, kuna vinywa vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kuna vinywa vya shetani. Mtu akikwambia utakufa, utakufa. Akikwambia utakufa, enda waambie watu goodbye. Enda upeleke mama barua ya shamba mahali umeficha. Kule unajua watoto wako nje kule ambao hujaiambia mtu umekufa na siri moyoni mwaura, umevaa tu suti yako. Sikajue huyu mtoto amefanya university siku hizi mpaka sasa anaenda amepata kazi. Ni mtoto wangu wenyewe, ni vile tu sijaambia watu, yani ni vile tu, yani ni vile tu. Enda mwambie. Enda waambiane. Kwa nini utakufa rafiki yangu? Kwa sababu yule kinywa kikisema kimesema. Na duniani marafiki zangu kuna vinywa, kikikutamkia kitu kinakuwa. Tunaelewana? Tunaelewana? Nafikiria kwa sababu tumelelewa mazingira ya kidini dini, hatujaelewa. Mtumishi wa Mungu miaka iliyo ya mbele ya historia alikuwa anatakiwa kutoa uvumbuzi katika nchi.
Akisema kitu akisema hakutakuwa mvua, hakuna mvua. Siku hizi akisema hakuna mvua, watu watatokea sema, wacha tuone bwana. Amesema nini bwana? Si unaona? Si unaona siku hizi wamezoea kusema hivyo. Ndio wanasemanga hivyo. Si unajua anasema hivyo ndio atolewe sadaka. Wewe kuna vinywa duniani, ambia mwenzako hivyo. Mwambie kabisa. Kwa nini umwambie wewe? Mwambie kabisa. Mwambie kuna vinywa duniani. Kikitamka kimesema. Mimi niko na watu maishani mwangu ambao akiniambia kitu afanya. Sawa? Juzi mwezi wa Januari huu umepita, kulikuwa na shida kule Tanzania, kuna issue fulani tulikuwa tuna resolve. Tumeng'ang'ana na baba kuresolve hii issue. Tumeng'ang'ana, baba anafanya, mimi najaribu kufanya, tunajaribu kufanya, tunafanya. Mambo haiendi. Ikakuwa tumechoka na nilikuwa na safari fulani napaswa kwenda Liberia. Sasa nashindwa niende niache hii mambo ikiwe nakaa hivi. Sema acha tujaribishe ujanja fulani ndio tufanye. Tukajiandaa safari vizuri, mimi na wachungaji wengine kama watatu tunataka kuondoka. Jioni hiyo baada ya ibada nikaenda nikamwambia baba, sasa nataka kuondoka, tunataka tuondoke. Akaniambia kwa sauti kadogo, mwanangu, acha nikwambie kitu. Akwambia kwa sauti kadogo, usiondoke. Yaani hiyo ndio neno sikutaka kusikia kabisa, kwamba nisiondoke, kwa sababu kwa mazingira vile iko lazima tu niondoke. Sawa? Lazima niondoke, hii na hii haiendi, hii nayo haiendi, nayo hii haiendi. Nataka niondoke angalau mambo hii iishe. Akaniambia kwa sauti kadogo, usifanye nini? Siondoke. Siondoke, tulia tu. Hey. Okay. Akaniambia, ninajua ni ngumu sana. Can you imagine mpaka yeye na yeye anajua hicho ameniambia ni ngumu sana kufanya. Akaniambia, najua hiyo nimekuambia ni ngumu sana kufanya, lakini wewe fanya tu. Nikikwambia kitu Mungu amekwambia. Sawa? Nikatulia. Sawa? Tukafanya, tukamaliza. Baada ya wiki nafikiria mbili, ile iliisha. Ilipoisha na tukaweza kusafiri. Baadaye ndio nimekuja kujua kilichokuwa kiko kimejificha kilikuwa kikubwa zaidi na kingetuingiza kwa shida kubwa sana. Sawa eh? Na mimi hata sijaambia baba baadaye kulienda aje, lakini yeye ile neno nikikumbuka vile aliniambia, akaniambia kwa sauti kidogo, akaniambia acha nikwambie kitu, usiondoke. Tutairisha safari hivi hivi. Ehe, ndio tunaiarishanga hivi. Nikaambia wenzangu, kila mtu mjipange peke yenu nyinyi, kila mtu afanye nini? Aondoke. Wewe unakumbuka Grace, nilikaa Tanzania tu niliongezea wiki zingine mbili, si ndio? Tulikuwa tumeshawaambia hata goodbye. Tunaenda sasa ndio tunaendanga hivi. Baba akaniambia hapana, siondoke. Ni neno moja lakini inamaanisha sana. Kwa nini? Yule akisema ni Mungu amesema. Akisema, hata akisema kwa sauti ndogo, hata akisema kwa ndoto, akisema hata kwa ndoto ndio kusema kwenyewe sasa, kwa sababu ni kinywa cha Mungu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima ukuwe na watu duniani wa kukuambia kitu unakitii. Unajua huyu ni Mungu ananiongelesha. Hata kama haifanani, we chukulia hivyo, chukulia kijingajinga, kitakuokoa sana. Hiyo neno limenisaidia sana. Si hilo peke yake, maneno mengi. Kuna watu wameniandikia vitu, mtu ananiambia kitu na kichukua. Kwa nini? Najua mtu huyu ni Mungu anamtumia kunizungumzia. Na nikifanya hivyo maisha yangu inanyoka. Sasa Daudi alijua kuna kinywa duniani. Ahithofeli akisema kitu kinakuwa. Kwa hivyo Daudi aliposikia Ahithofeli yuko kule na Absalom, akawaambia tuondokeni hapa State House. Hapa hajasema bado. Hakuna haja ya kungojea Ahithofeli aongee, kwa sababu akiongea tumeisha.
Kwa hivyo sisi tuame, tuondoke hapa, tuhamie nchi nyingine. Daudi akachukua watu nafikiria kama 600 waliokuwa State House na area yake ile ikulu. Akachukua watu wake kabisa, akaacha wake wake 10, watu wakilinda ikulu. Akahama na watu kabisa, wakaanza safari. Wakaanza kwenda wakilala njiani usiku, wanahamia kesho wanaenda kabisa. Kwa nini? Kuna kinywa kikisema kimesema. Tunaelewana eh? Daudi ndio wakaenda kule. Absalom ilibidi Daudi wafikirie tutafanyaje. Akaambia Hushai, fanya hivi, enda kule ukangojea wakati wa kamiti, wakati mtakaa chini kusema vile mambo itakuwa sawa. Chochote Ahithofeli atakachokisema ukipinge. Ukipinge, kwa sababu usipokipinga kitenguliwe pale, tumeisha sisi hapa, kwa sababu yeye ni kinywa cha Mungu. Na ndiyo ilifanyika. Walienda pale, Ahithofeli akasema tuendeni tumshambulie Daudi leo usiku. Si Hushai anajua Daudi ungali kule, hawajaondoka bado, si ndio? Hushai akasema hakuna, ukienda saa hii mwana wa Daudi analangi, mimi namjua. Twendeni tushambulie kesho asubuhi. Ikakuwa ni ajenda kwa ajenda. Huyu Hushai yeye anafuata ajenda ya kuzuia wasiende leo, na yule Ahithofeli anasema twendeni saa hii, saa hii. Mungu anasema twende saa hii. Hushai anasema hakuna, Daudi babako mimi namjua, ukienda hapo saa hii utamkuta akiwa macho, utakufa. Hushai ndiye alishinda. Alitumiwa na Mungu kupinga ajenda ya kwenda kushambulia Daudi usiku huo. Naye Daudi kujua hivyo, washaondoka, wewe ndio hao, washavuka wako eneo lingine, wanajificha kule. Bwana Yesu asifiwe. Absalom kwa sababu ya kufanya hivyo, alipokimbia kwenda kufuatilia Daudi alikufa. Walikimbia kwa farasi juu, akachukuliwa na miti, miti ikamchukua, akadungwa, akakufia hapo hapo akiwa mapema miaka yake. Kwa nini? Kupiga babake, kupiga mamake. Ndugu zangu, nimeshaongelea kuwaheshimu wazazi na kuwatii. Na ujue kinywa cha Mungu kimeongea sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na si nimekufundisha tutii nini? Wazazi wetu na tuwaheshimu. Tuwaheshimu sio kwa maneno tu, tuwaheshimu hata kwa matendo, kuwatendea vitu, tusiwapige. Hata saa nyingine wanaweza kuwa wako na makosa ya ukweli pia, na hiyo nayo tuwavumilie, hata kama kuna reason, hata kama kuna umaana, hata kama kile kitu unasema ni cha ukweli, wewe watii tu, wewe waheshimu, ni siku yao, na wewe utakuwa mzazi na unahitaji kuheshimiwa pia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa nawaambia huyu jamaa alipata shida kwa sababu ya hiyo, alikufa mapema katika maisha yake. Mtu wa pili ambaye nilitaka kuwaelezea anaitwa Ruben. Semeni Ruben. Ruben mtoto wa Yakobo. Ruben alikuwa mwana wa kwanza wa Yakobo. Na ningetaka nisome katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 35. Mwanzo 35:22. Nasoma tu haraka. Mwanzo 35 mstari wa pili, 22. Huyu ni Ruben. Biblia inasema hivi: Israeli alipokuwa akikaa katika nchi ile. Israeli huyu ni Yakobo. Kwa hiyo Biblia inamuita Israeli Yakobo. Yakobo alipokuwa akikaa katika nchi ile, Ruben akaenda akalala na Bilha, suria wa babaye. Israeli akasikia habari. Basi hao wana wa Yakobo walikuwa 12. Okay. Na babake akasikia hiyo habari. Huyu ni Ruben. Ruben alikuwa mwana wa kwanza. Lakini naye Yakobo alikuwa na wake wake wawili, wa kwanza yule Lea, yule mama yao kina Ruben, yule tulikuwa tunamuita Raheli, Recho. Recho alikuwa na Lea. Alafu kuna wake wengine wawili, Bilia na mke mwingine.
ambao walirudi kuja kama wafanyakazi, lakini wale wasaidizi walikuwa wake wa babake. Ruben akaenda kulala na mke huyo mdogo wa babake, na kutoka pale Yakobo akasikia ile habari. Wewe unajiuliza, kwa nini Biblia andike vitu vibaya baya hivi? Hata mimi nilikuwa najiulizanga hivyo mbeleni, nauliza Biblia singe hacha hizi topics zingine, kwa nini iseme vitu kama hivi straight na zingine hata mpaka zinasomwa na watoto? Si ni heri Mungu angetusaidia saidia atuondolee hii kikombe. Imeandikwa ndio iweze kutufundisha, kwa sababu kuna watu wanataka kufanya ile dhambi, si ndio? Mungu ame make sure ipo ndio tuweze kujifundisha. Kwa hiyo Ruben alipotenda hiki kitendo, babake alikisikia. Sasa twende mbele 49. Mwanzo 49 49 mstari wa 3, utaona anasema hivi. Mstari wa 3, 49 mstari wa 3, Rubeni u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi, ulikipandia kitanda changu. Sasa kumbe mzee yeye aliposikia ile habari alikimya. Kwa mzee kukimya haimaanishi ajui, inamaanisha anajua sana, anasikia sana, anaongea, anaongea, anaongea kidogo. Nimekuambia leo jaribu ufunge mdomo, funga mdomo kidogo, funga kidogo. Yakobo alisikia akakimya, akangojea. Sasa baada ya miaka mingi anabariki watoto wake, anamwambia Rubeni, wewe u mkuu, una ukuu kupita ndugu zako na kwa nguvu, uko na nguvu sana. Wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza, uko na nguvu sana, uko na uwezo sana, umewapita wengine kwa ukuu, kwa nguvu. Kumbe kwa nguvu yuko sawa, lakini ikifikia kwa laana anasemekana asiwe mkubwa. Babake anamtamkia tu maneno madogo tu, usiwe basi, usiwe na ukuu. Maneno yanaishia hapo. Rubeni sasa ndio utamuona aonekani mahali pengine. Watoto wadogo kama Yusufu ambao ni watoto wadogo wanazaliwa tu, Yakobo, Ruben anawaona, wao wanakuja wanamwacha. Wanamwacha kwa sababu kuna laana fulani ambayo inamwandama, laana ya mzazi ya usiwe mkuu tena. Kumbe unaweza kuwa na nguvu, nguvu ya kifedha, lakini mbele ya laana wewe sio kitu. Ukiwa umelaaniwa, hata ukiwa na pesa zako hazitakusaidia. Pesa hazitakulinda. Ukiwa uko na nguvu ya kiofisi lakini umelaaniwa, ukiwa umesoma lakini umelaaniwa, kuna laana ya mzazi na kufuata, hakuna mahali utaenda. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujifundishe kutoka kwa Biblia na tuanze kutenda kama vile inatakiwa. Marafiki zangu, huyu jamaa alilaaniwa na maisha yake haionekani, ukuu haonekani tena. Ndugu zake kina Yuda wanakuja wanampita, ndugu zake kina Yusufu wanakuja wanamwacha, hata kina Manase ambao na wao walizaliwa huku, watoto wadogo, tutoto tudogo, tu last born ndugu tudogo dogo, ngoja tunatuacha. Inawezekana wewe dada zako, ndugu zako wanakuja, unaona wanapita tu. Angalia nyuma, ni nini hiki? Jiulize, ulize maswali rafiki, lazima ujiulize. Utajiuliza, hatajiuliza. Utajiuliza, hatajiuliza. Lazima tujiulize maswali, hiki ni nini? Maana hiki ni nini? Inawezekana unatakiwa kuwa na nguvu, unatakiwa kuwa na ukuu, lakini kuna laana fulani ambayo inakuandama. Lazima tuivunje katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninaomba msamaha ya kutowaheshimu baba na mama. Leo nadhamiria kuwafuata, nazingatia maneno Niliyoyasikia kwamba ni waheshimu katika jina la Yesu. Maneno yote yaliyosemwa katika maisha yangu.